Ni Jumapili nyingine tena, mtazamaji wa ITV, tunakutana katika tamasha la michezo kuweza kutazama mengi ambayo yamejiri na kuchomoza katika viwanja mbalimbali. Kubwa zaidi juma hili ni juu ya mustakabali wa mchezo wa riadha, ambapo tutakuwa nafahamu fika kwamba maandalizi ya kuelekea katika Olimpiki yamekuwa yakifanyika kwa muda mrefu na hatimaye sasa yanatimia kwa kuelekea kule nchini Brazil katika jiji la Rio, ambapo Agosti 5 rasmi mbio zitaanza kukimbiwa na michezo mingine kadha kadha. Unaposema riadha ni michezo mingi sana ambayo unaijumuisha katika mustakabali ama katika muktadha wa riadha. Unazungumzia miruko, unazungumzia mitupo, unazungumzia pia kukimbia mbio fupi na mbio ndefu, vitu kama hivyo. Lakini pia tutatazama mustakabali wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo inakwenda kucheza mchezo wa marudiano na timu ya taifa ya Nigeria kukamilisha ratiba ya kundi G mara baada ya kuwa Misri tayari amekwisha kata tiketi ya kushiriki fainali hizo. Lakini mbali na hilo, yapo yanayohusu mustakabali pia wa ligi kuu soka Tanzania bara, maandalizi yake yakoje, klabu mbalimbali ambazo ziko jijini Dar es Salaam na huko mikoani pia. Lakini pia tutavuma kunako medani ya kimataifa, maandalizi ya msimu mpya wa ligi nayo pia imekwisha anza, na kubwa limekuwa likizungumza ni juu ya matokeo ya mchezo uliochezwa kati ya Borussia Dortmund na Manchester United kule Uchina, masuala ya usajili pia kadhalika, NBA All Stars, hii ni basketball, tutaangalia nako kule nchini Marekani inatajwa mchezo ule umehamisha uwanja kulikoni, tutafahamu hapa kunako tamasha la michezo. Mtazamaji wa ITV, anayekualika dimbani kwa raha tele kabisa ni mwana michezo wako Amri Masare, lakini kama ilivyo ada, siko peke yangu katika tamasha la michezo, niko na wanajopo wenzangu hapa studio. Yupo Sebastian Koloa, mzee wa Sports Gazette, tunakutana naye kila siku ya Jumatano saa 1 kamili katika Sports Gazette Capital Television kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia tunaye mgeni hapa studio, John Mwandu ni mgeni wetu kutoka katika mchezo wa riadha. Yeye ni katibu mkuu Commission ya Riadha Tanzania. Atazungumza naye kwa kina juu ya mustakabali wa wanariadha, changamoto zao, lakini pia jicho lake kuelekea kunako Olimpiki, na anatazamaje nafasi ya hawa wanariadha wanne wanaokwenda kule, ukiachilia mbali waogeleaji wawili pamoja na mchezaji mmoja wa mchezo wa judo. Lakini mbali na hilo tuko na Hemedi Kivuyo ambaye tuko naye hapa studio katika habari za michezo ITV, Radio 1 na Capital Radio. Unapata pia fursa ya kukutana naye katika vipindi vya michezo Sport Leo na Capital Sports. Nikwambia karibu ukaribie mtazamaji wa ITV katika tamasha la michezo. Moja kwa moja mtazamaji, tuanze na kubwa ambalo huwa tunaanza kulijadili, na kileo tunatazama mchezo wa riadha ambapo tutaangalia zaidi juu ya wanariadha wetu. Kamisheni ya riadha nchini Tanzania wanayo mengi sana ya kutujuza. John Mwandu, katibu mkuu wa Kamisheni ya Riadha Tanzania. Kwanza unapomwambia Mtanzania Kamisheni ya Riadha Tanzania unakuwa unamaanisha nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kamisheni ni chombo ambacho kimechaguliwa na wanariadha cha kushughulikia changamoto za wachezaji, haki za wachezaji na kuratibu matakwa ya wachezaji na kuyapeleka ngazi ya juu. Kwa mfano kamati ya utendaji ya RT, kamati ya utendaji ya Olimpiki Tanzania na vitu kama hivyo.
Kwa lugha nyingine ni kwamba ni chombo ambacho kinajitegemea, hakipo ndani ya shirikisho la riadha Tanzania, Riadha Tanzania RT.
Hiki ni chama ambacho kiko chini ya shirikisho la riadha Tanzania. Kwa hiyo sisi tunadili na wachezaji. Sana sana tunadili na wachezaji.
Naam, kwa hiyo mna uongozi wenu sasa, mna mwenyekiti, mna makamu mwenyekiti, mna katibu na wajumbe.
Exactly. Tuna mwenyekiti, katibu, wajumbe wapo, ila kutokana na kwamba miaka ya nyuma commission ilikuwa imelegalega sana kutokana na viongozi labda ambao walikuwa wamechaguliwa, na ndio maana sasa hivi viongozi ambao walichaguliwa tarehe 7 mwezi wa 6 2015 tumekuwa wakali sana kutokana na kwamba tunafanya vibaya katika mashindano ya kimataifa, na ndio maana sasa mwaka huu tumeona kabisa kwamba tusiposimama kidete hatuwezi kufika tunakotarajia.
Nini kazi ya Commission ya Riadha Tanzania?
Kazi yetu kubwa kabisa kamisheni ya wachezaji Tanzania Ni kuratibu changamoto za wanamichezo hapa Tanzania, hususan riadha, na kuzipeleka ngazi ya juu kama kwenye uongozi wa riadha kwa ujumla. Kwa mfano, tulipochaguliwa sisi kuongoza chama hiki katika mashindano ya taifa ya mwaka jana, mara tu tulipochaguliwa tukaanza kuratibu changamoto za wachezaji baadhi ya mikoa hapa nchini. Tumefanya ziara mkoa wa Dar es Salaam, tumefanya ziara mkoa wa Pwani, tumefanya ziara mkoa wa Dodoma, pia tumefanya ziara mkoa wa Kilimanjaro. Kusema ukweli ni changamoto nyingi sana, tena ni kubwa. Tusipozifanyia kazi, Tanzania ni ndoto kufanya vizuri katika medani ya kimataifa.
Tanzania ni ndoto kufanya vizuri katika medani ya kimataifa. Changamoto hizi kwa uchache tu pengine ni zipi ambazo ni kubwa ukizitazama katika riadha, hasa kwa upande wa wachezaji ambako wewe unatoka Kamisheni ya Riadha Tanzania?
Changamoto ziko nyingi. Tungekuwa labda na muda mrefu leo sasa ndo tungeona kwamba Watanzania wasiwe wanalaumu tu wachezaji, wanawaita wenda wazimu.
Naam.
Kwa hiyo tungeeleza mambo mengi sana, ni makubwa makubwa sana.
Naam, tuyasikie hayo.
Changamoto kubwa kabisa ambazo zinatufanya sisi tusifanye vizuri katika mashindano ya riadha hapa nchini. Kwanza, uongozi. Hilo ni moja.
Ambao ni nyinyi sasa.
Uongozi wa juu ambao
Ambayo ni RT.
Sio nyinyi sasa.
sio sisi.
Maana hawa ni wachezaji ambao naam.
Sisi ni wachezaji. Sisi ni viongozi wa wachezaji. Lakini uongozi wenyewe au shirikisho la riadha la Tanzania kwa ujumla.
Naam.
Changamoto zingine ambazo zinatufanya sisi tusifanye vizuri, tunachanganya sana mchezo wa riadha. Hatuna walimu wa kuweza kuwafundisha hawa vijana kuweza kufikia malengo. Nilijaribu kuongea na makocha kutoka Kenya, Ethiopia, Uganda pamoja na Eritrea. Wakasema kwamba Tanzania kuna vipaji kuzidi hata nchi za nje kama Kenya, Uganda na kadhalika. Walieleza mambo mengi sana. Walisema kwamba endapo Tanzania kutakuwa na strong organization, good facilities, human resource, kwa maneno Tanzania tutakuwa na wachezaji wazuri sana endapo masuala kama hayo yatazingatiwa. Swala kubwa kabisa ambalo linatufanya sisi tusifanye vizuri, kwa mfano mchezaji, tuchukulie nani mashindano ya Olimpiki.
Naam.
Kisheria au kanuni za mashindano, mchezaji anayepaswa kwenda kushiriki Olympic Games ni makosa makubwa sana kumwandaa kwa miezi 6. Makosa makubwa sana. Mchezaji anayepaswa kwenda kushiriki mashindano ya Olimpiki anatakiwa aanze kufanya mafunzo ya riadha miaka 4 kabla ya mashindano. Tunaweza kusema, Waingereza wanaweza kusema training program for 4 years. Kwa hiyo hili ni tatizo kwa nchi yetu ya Tanzania.
Tunawaandaa kwa muda mfupi wachezaji hawa.
Tunaandaa wachezaji kwa muda mfupi. Naweza kusema hiyo.
Awali uligusia swala la uongozi wa juu ambao ni RT, kwamba nao ni moja kati ya tatizo ambalo linapelekea wanariadha ninyi hamfanyi vizuri. RT wao wanawakwamisha vipi ninyi wachezaji?
Unajua, good organization tunaweza tukasema kwamba wanaweza wakaandaa mpango maalum wa kuweza kuwafikisha wachezaji wanakotarajia, lakini sisi au hawa viongozi hawana plani ya kuweza kuwafikisha wachezaji wanakotaka, bali kuna viongozi wa kuwafanya wachezaji wawe kama daraja la kuvukia wao, na ambapo mchezaji anatakiwa awe Yaani ambapo kiongozi anatakiwa awe daraja la kuvuka mchezaji.
Hemed Kivuyo, kwa muda mrefu umekuwa kimya ukimsikiliza John Mwandu, katibu mkuu Kamisheni ya Riadha Tanzania, akizungumzia changamoto za wanariadha, yeye anatoka kwa wanariadha wenyewe.
Ni tatizo kubwa sana. Anayotaja hapa Mwandu ni machache tu kati ya mengi yanayotukwaza katika ufanikishaji wa michezo, hasa mchezo wa riadha. Nafikiri haya yanakuja baada ya Rio, mashindano ya Rio ambayo yanaanza hivi karibuni, na ndio maana pia masuala kama haya yanaibuka mpaka hivi sasa. Lakini tumeanza kuona matatizo baada ya mashindano kuwa mbele yetu. Punde tu mashindano yanakuja, na ndio maana tumeona matatizo. Lakini tulikuwa tuna nafasi ya kuona haya miaka 4 iliyopita kama aligusia hapa mwanzoni. Miaka 4 iliyopita tulikuwa tuna tatizo. Lakini pia kuisema RT pia ni tatizo. Sidhani kama RT peke yao ni tatizo. Matatizo yako kila nyanja, kila sehemu. Unaweza kumlaumu tu kiongozi, lakini kiujumla sitokuwa na mengi, ila nataka huyu afunguke zaidi nikitaka kuyajua yafuatayo. Mosi ni ushiriki wenu wewe kama kiongozi. Ni kwa namna gani unatupa shutuma kwa viongozi wa juu wa RT? Wewe ume play part yako namna gani? Umecheza nafasi yako namna gani? Wewe ukakwamishwa na ule uongozi?
Asante sana, swali lako ni zuri. Mimi nilipochaguliwa au sisi tulipochaguliwa, mimi kama mtendaji mkuu wa wachezaji hapa nchini nilimwandikia barua rais wa shirikisho la riadha nchini kumuomba kukutana naye.
Naam.
Moja kwa moja aliniambia kwamba njoo weekend tarehe 12 Septemba 2015. Nikawaambia viongozi wenzangu, wajumbe wawili na mwenyekiti wangu na wajumbe wanne, I think wajumbe wanne ambao wajumbe wawili wako Arusha, wajumbe wawili wako Dar es Salaam. Nikaambatana nao mpaka Kilimanjaro, wilaya ya Hai, alikokuwa kipindi hicho Mheshimiwa Rais hajamteua Mheshimiwa Rais wa shirikisho la riadha kuwa mkuu wa kwenda
Naam, John Mtaka kabla ya kwenda Simiyu alikuwa Hai kule.
Tukakutana naye. Kiukweli tena nimshukuru sana rais wa shirikisho kwa kutupokea. Tuliweza kujadili mambo mengi sana zaidi ya 23, ambapo tulianza saa 3 asubuhi mpaka saa 11 tunajadili riadha kwa faida ya Tanzania, sio kwa faida ya Mwandu na ukoo wake.
Kwa faida ya Tanzania tu pengine ungependa kufahamu. Naam. Naam, Watanzania wangependa kufahamu pengine machache tu ambayo pengine nilizungumza nayo kati ya hayo 23, pengine hata matatu au manne.
Swala la kwanza tulisinikiza kwamba tunaona uchungu sana kuona wachezaji wenzetu wanaenda kufanya vibaya katika mashindano ya dunia. Mwaka huu tunataka kambi ya vijana ianze mapema haraka sana iwezekanavyo. Na ndio maana sasa hivi mmeona kwamba wachezaji ambao waliqualify wameanza mapema. Hiyo ni juhudi yetu sisi wa kamisheni ya wachezaji kuonana na Mheshimiwa Rais wa shirikisho la riadha kuweza kumsinikiza aweze kuwaweka kambi hawa wachezaji. Kwa sababu tulizoea miaka ya nyuma wachezaji wanawekwa kambi miezi miwili kabla ya mashindano. Sisi tulifanya vile kwa nia njema, tukaafikiana kwamba atafanya hivyo, na ndio maana mwenyekiti wangu akamwambia tafuta sehemu ambayo inaendana na hali ya hewa ya Brazil. Kwa hiyo mwenyekiti wangu akaenda moja kwa moja West Kilimanjaro ambako waliko sasa. Kwa hiyo commission kama commission tunajivunia kwa hilo. Akaenda mwenyekiti wangu akafight. Kwa hiyo akaona hali ya hewa ambayo inaendana na inalingana na kule, na ndio maana vijana wetu wako kule.
Inalingana na kule nchini Brazil. Naam, Sebastian Kolowa, unatazamaje? Huyu ni kiongozi wa kamisheni ya riadha Tanzania, anawasemea wanariadha. Tunakwenda Rio. Kwanza pengine kabla tujazungumza na Sebastian Kolowa, mtazamaji wa ITV, tuelekee Kenya ambako wanariadha ama wanamichezo wa Kenya ambao wanakwenda kuwakilisha katika Olimpiki Rio Brazil wenyewe wameagwa siku ya Ijumaa. Pata fursa ya kuweza kutazama ilivyokuwa. Tuungane na mwandishi wetu Dennis Musundi ambaye ametuandalia taarifa kamili ya kuagwa kwao na kabidhiwa bendera.
Of your nation, representing all.
Nyinyi ni mabalozi wa taifa hili la watu milioni 40.
Brilliantly, honorably, and with great integrity.
Indeed, this is a very special day because there was a cloud of doubt hanging over
Hii ni siku maalum kwa sababu kulikuwepo na wingu la dukuduku iwapo tutashiriki mashindano ya Rio. Lakini siku hii inasema kuwa kikosi cha Kenya kitakuwa miongoni mwa vikosi vitakavyoshiriki mashindano ya Rio.
that will be competing for all the awards in Rio.
Dennis Msundi wa ITV, Nairobi, Kenya.
Na mtazamaji, tumemsikia Dennis Msundi akituainisha kwamba jumla wanariadha 185, jumla wana michezo 185 wa Kenya wao wanakwenda nchini Brazil katika mashindano ya Olimpiki. Sebastian Koloa, kwetu sisi hapa ni wanamichezo saba tu wanakwenda, wanariadha wanne, wawili ni wa kuogelea na mmoja ni mchezo wa judo ambao wanaondoka wanakwenda Rio, wakati wenzetu Kenya unaona wana michezo 185 wanakwenda katika Olympic Rio,
Na hao ni Kenya.
au ni Kenya tu.
Nigeria wanaweza kuwa wanapeleka 500, Marekani wanapeleka 500.
Naam. Marekani nilisikia 800.
Ya, unaona eh? Wanapeleka 800. Sisi tunapeleka 7.
Labda hapo unajua Watanzania walio wengi hawajui michezo ya kimataifa, sheria zake na kanuni zake.
Na tutarudi hilo baadaye kwenye sheria zake. Kwanza Seba, unaonaje huu tofauti tu wachezaji saba, watatu nafasi ya upendeleo, wanne tu ndio wamequalify Tanzania. Kenya ambao wamefuzu ni 185.
Unajua kama alivyotuambia hapa Bwana Ng'wandu, ametuambia vizuri kabisa kwamba kati ya changamoto ambazo wameziona sorry. Kati ya changamoto ambazo wameziona ni uandaaji wa hawa wachezaji wanaokwenda kushiriki, ama tuseme wana michezo wanaokwenda kushiriki. Uandaaji wao hautakiwi kuwa muda mfupi, si ndivyo? Hao Kenya tunawazungumzia, uandaaji wao sio wa miaka 4 hata. Ni wa zaidi ya miaka 4. Kuanzia watoto wadogo wanaandaliwa. Kuanzia wanavyoanza miaka 8, miaka 12, miaka 15 mpaka sasa wanasema wanakaribia kwenda Olympics, ndio inakuwa hiyo miaka 4 ambayo ni miaka 4 iliyopita. Yani Olympics iliyopita wanapiga mahesabu ya Olympics inayofuata. Hata kama tutaandaa wachezaji kwa miezi 6, hatutofikia lengo la wenzetu, kwa sababu wao wanawaandaa tangu wakiwa wadogo, ambayo hiyo ni maisha yao. Unajua kwa wachezaji kama ambavyo tunasema kwamba mtoto inabidi asome primary, asome sekondari, asome chuo, apate kazi. Ndio wanamichezo pia unavyotakiwa uwe. Mwanamichezo anatakiwa aanze primary, aje sekondari, aje chuo, ndo awe Usain Bolt. Hawi tu Usain Bolt kwa kuwa amekuwa mtu mzima akaanza kufanya, anasema samaki mkunje angali mbichi. Yule Usain Bolt tunaomuona imetoka juzi kati movie yake ambayo inamuelezea ye ni nani na nini toka alipotokea. Ameanza kushindana tangu ana miaka 8. Unaona? Kwa hiyo ile miezi minne tunaosema, miaka 4 tunaosema anajiandaa kwa ajili ya Olympics inayofuata ni final touch kwa ajili ya mashindano. Lakini tayari yeye ni built, ni mchezaji ambao ameshatengenezwa.
Ameandaliwa kwenda kuchukua medali katika Olimpiki.
Kwa huyo ni mtu ambao atachukua medali. Huyo sio mtu anaenda kushiriki. Unanielewa? Sasa imagine na watu kama hao 180. Umeona eh? Bosi anataka kuzungumzia sheria hapa.
Naam.
Anaelekea huko. Mimi nataka nimpe angalizo wakati anaenda kuelezea hizo sheria. Hizo sheria zipo pia kila nchi. Unanielewa? Wakati sisi tuna watu milioni 40 na ama milioni 50.
Tunakaribia milioni 50 sasa.
Yeah. Kuna watu ambao wana watu chini ya hapo, lakini wanapeleka wanariadha wengi na sheria ni hizi hizi.
Sisi ni wengi kuliko Kenya.
Na wao ni binadamu. Unajua, kwa sababu tunapozungumzia kina Victor Wanyama kwamba wanacheza nje, dada yake anacheza basketball huko huko Marekani. Unaona?
Marekani.
Tunapozungumzia watu kama hawa ni binadamu kama sisi. Sawa? Wameumbwa labda tofauti, lakini ni binadamu kama sisi. Kwa hiyo kikubwa sisi ni kuto kutafuta visingizio na kuhakikisha tunatengeneza watoto. Tuwe tu wavumilivu. Tutengeneze watoto ambao watakuja kututafutia medali. Lakini tukimchukua sasa hivi Amri Masare, tumpeleke gym kidogo aweke mwili sawa, aende Rio, Mwakani au mimi mwaka huu tutafeli tu, hatutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi tunatakiwa kufanya ni kunoa lile shoka tunaolizungumziaga kila siku, kunoa shoka kwa masaa 9, alafu lile lisaa moja tutumie kukata mbuyu, tutafanikiwa. Lakini kama tutaendelea kutafuta namna ya ku arrange miezi 6, miezi 12, miaka 4, hatutafanya kitu, hatutafanya kitu.
Tukalinoa shoka kwa saa moja tu alafu tarajie tuangushe mbuyu, itakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo yeah.
John Mwandu, nilikukatisha kidogo, nitaka kugusia kuhusu sheria.
Naam.
Kuhusu sheria, yeah.
Yaani sheria na kanuni za shirikisho la riadha la dunia kuhusu idadi ya wachezaji, kuna kota maalum ambazo shirikisho la riadha la dunia linatoa kulingana na nchi inayofanya vizuri zaidi. Wanaweza wakaqualify wachezaji watano na mkapewa nafasi za upendeleo hata 60 au 100 kutokana kwamba nchi inafanya vizuri.
Vizuri.
Lakini endapo na sisi Tanzania tukifanya vizuri, idadi itaongezeka na tutapewa nafasi za upendeleo. Na ndio maana sasa hivi watu wengi wanalaumu eti timu inaenda chache, eti viongozi wanaenda wengi. Hapana, hiyo inatokana na kota ya kutoka kule kwamba tunataka wachezaji kadhaa, tunataka viongozi kadhaa. Hili sio jambo la kuanza kulaumu viongozi eti oh, wanaenda Rio sijui kutalii. Hiyo sio lugha nzuri. Niliweke wazi hili.
Lakini John Mwandu, mimi nirudi kwako. Pamoja na kuwa kuna nafasi za upendeleo, kwani kama tunge wanariadha wetu 60 wangefuzu, si wangeenda wote 60?
Changamoto kubwa hapa kama nilivyosema hapo mwanzo, leadership. Kungekuwa na good organization ambayo wanajielewa. Kuna vijana ambao walienda South Africa, Durban. Hawa vijana walitakiwa waende Rio, hata kama wasipocheza, wakajifunze namna gani wenzao wanakimbia,
Unawazungumzia wale ambao walikwenda South Africa wakafeli, wakashindwa kufanikiwa kufuzu, kupata muda ambao unahitajika.
ambao yani ni second tu, lakini ni muda ule ule kama 10,000 amecheza 27.25 na muda wa Olympic unasema 27.00. Huoni kwamba mtu kama huyu amekimbia 27 point ngapi 20? Huoni kwamba huu ni muda mzuri sana? Endapo sawa hajafikia, lakini huyu anapashwa apelekwe kule akajifunza, kutokana kwamba mwakani pia kuna mashindano ya Commonwealth.
Lakini hajafikia bado muda ule Olimpiki.
Huyu mchezaji ili kutokumkatisha tamaa, aitakiwa aonyeshwe sasa, wewe kwa kuwa umefikia hapa, tunakupeleka Rio ukajifunze kutokana na makosa, uangalie wenzako wanakimbiaje.
Na uongozi umesemaje kuhusu hili mlipowaambia?
Maana wanakwenda wanariadha wanne tu ambao wamepata, ambao wamefikia viwango wanne tu.
No. Yaani hao ambao wanakwenda, ambao ulitaka wewe waende. Yaani nyinyi mlikuwa mnawaza kwamba ni vizuri waende, ni vizuri waende ili wapate ile experience. Uongozi mlipouambia, mlipowapa taarifa hiyo kwamba jamani sisi tunashauri hawa waende, wao wamesemaje?
Kwenda kujifunza tu, kuangalia. Hawaendi kushindana, lakini wanakwenda kuangalia wapate uzoefu. Ninyi mlipozungumza nao ama hamkujawashauri hilo?
Kusema ukweli, sisi hili hatujashauri, ila mimi kwa mawazo yangu kama katibu wa wachezaji nilikuwa na shauri sana, bado muda ninashauri sasa, naanza kushauri,
Sasa hivi tunaanza kuwaambia sasa.
ndio naanza kuambia
Kabla hujashauri kwa hapo, unasema endapo mtafanya vizuri katika michuano next mnaweza mkapewa advantage ya kuwa na wachezaji wengi zaidi.
Aha.
Hivi tutapataje wachezaji wengi kama hawa wanaokwenda ni kidogo na hawawezi kufikia mbali?
Maana wanne,
mimi na imani kubwa kwamba Tanzania tupeleke wachezaji wanne wawili.
yaani hiti moja tunaweza wakatoka.
Kama mchezaji ameandaliwa vizuri, anaweza akafanya vizuri kuliko wale ambao wamepeleka wachezaji 100 au 1000. Akikamata nafasi ya kwanza.
Lakini John Mwandu, wewe umekimbia riadha, si ndio?
Ndio.
Wewe ni mchezaji, unafahamu kwamba hata kwa mfano kama mbio ndefu, mita 10,000, ukienda half marathon, ukienda full marathon, kwamba timu na yenyewe pia watu wakati mwingine wanakimbia kitimu, hiyo ipo.
Ndio. Ndio.
Ukiwa peke yako Nafasi ya kushinda ni ndogo sana kwa sababu wenzako wanakimbia kitimu na wana mbinu pia. Kwa mfano Wakenya, Ethiopia wana mchezo huo sana.
Ndio.
Anaweza ukashangaa kila saa kuna mtu mmoja tu anakuwa anakukimbiza, ukija geuka baadaye yule hayupo, kaja mwingine anakukimbiza mpaka unachoka na kupita. Sasa wewe unadhani nafasi inakuwa, huoni kama nafasi inakuwa ni finyu sana kwa sababu wenzako wanacheza kitimu sasa. Wako kwenye riadha lakini za timu.
Na ndio maana nikasema hapo awali kwamba wachezaji hawa ambao walikuwa wameshindwa kuqualify walitakiwa waungane na hawa waombe TOC au shirikisho. Uzuri rais wa shirikisho la riadha yuko kwenye kamati ya IAAF. Alipaswa tu kumuomba rais wa IAAF kwamba nina wachezaji wangu hawa nataka waje wafanyaje, wajifunze.
Wajifunze.
Hawa wange wakimbiza hata kilomita ngapi? Kilomita 21. Wanao uwezo wa kuwapesi wenzao kwenda kufanyaje? Kushinda. Wenzetu wanatushinda kwa sababu sisi tunaenda wachache.
Sasa wakati unatukimbia kidogo, mipango gani mnayo ninyi? Ya nimeona Rwanda kuanzia siku ya Alhamis, nazungumzia katika upande wa soka, lakini wenyewe wameitwa wadau, stakeholders, wale wadau wa michezo nchini wana mkutano. Dhamira ni kuona wanakuja na mpango ambao endelevu, mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu, kuona kwamba wanakuwa na maendeleo ya michezo nchini Rwanda. Ninyi kama Kamisheni ya Riadha Tanzania, mna mipango gani ya kuona inakuwa ni endelevu na inatekelezwa katika kuhakikisha kwamba sasa haya ambayo mmeyaona tangu mmeingia 2015 na kabla mjaingia 2015 hayajitokezi tena na medali zinakuja Tanzania kama ilivyokuwa zamani Kenya kuja kujifunza kwetu na Ethiopia?
Asante sana kwa swali lako zuri. Sisi kama kamisheni ya wanamichezo au ya wanariadha kwa ujumla tumejipanga.
Naam.
Na ndio maana sasa hivi kwa uongozi huu tumeanzisha mfuko wa wachezaji. Tumeshafungua akaunti ya wachezaji. Tunataka kila mchezaji mwisho wa mwezi achangie, ili hawa wa mbio fupi, nimewapigania sana hawa vijana wa masprinters wawepo kambi. Na kuna watu ambao walicheza mbio hizi walipinga sana kwamba mbio fupi hakuna sehemu ya kuqualify, lakini hoja yangu ilikubalika na wakapendekeza kwamba short distance kambi yake itakuwa kwa Mheshimiwa Filbert Bayi. Na ndio maana sasa tunataka kila mchezaji agharamikie kutoa chochote alichonacho kwenye mfuko wao, ili anapotrain ikikosekana labda pesa ya kwenda kushiriki nje ya nchi, sisi tunao uwezo wa kumsafisha kama wachezaji wenzake ili aweze kwenda kutafuta time. Kuna wachezaji wazuri sana hapa nchini Tanzania wanashindwa kwenda ku qualify nje ya nchi kutokana na kwamba hawana fedha ya kwenda ku qualify. Wanaokwenda ku qualify ni watu ambao either ameshiriki mashindano ya hapa ndani, amefanya vizuri, anajipeleka yeye mwenyewe. Mfano mzuri ni hawa vijana ambao wanaenda Olympic hawa. Tukianza kukuambia, nikianza kukupa historia ya hawa wachezaji, huwezi amini yani. Unaweza ukalia machozi. Unaweza ukalia machozi.
Kwani imekuwaje wao?
Wachezaji hawa kwanza katika qualify kwao, kwanza wana train katika mazingira magumu, hawana ajira. Kwa wale ambao waliwapendekeza kwamba uongozi wa awamu ya 4 huu unapomalizika tu watakuwa wamequalify, wameshindwa. Lakini hawa ambao walikuwa wameachwa kwenda kwenye labda kwenda jeshi, magereza au polisi, ndio wanafanya vizuri kuliko ambao waliwapendekeza. Hawa tukiwapeleka sehemu ambayo kuna facilities zote wanaweza wakafanya vizuri, wameshindwa kuqualify.
Naam, so dakta, sasa kwa kumalizia tu, nini unawaambia Tanzania juu ya mchezo wa riadha?
Sisi kama kamisheni ya wanariadha Tanzania, kwa heshima kubwa, kwa unyenyekevu mkubwa, Watanzania wanaonisikiliza kwa kipindi hiki cha tamasha la michezo, naomba tuache kutumia lugha za kuudhi wachezaji. Unapomwambia mchezaji anaenda kutalii, Tayari unamharibu kisaikolojia. Niombe sana Watanzania, tunapofanya mashindano ya kimataifa, tuwa encourage wachezaji, tuwatie moyo, tuwaombee vile vile. Unapoomba dua, taja jina la mchezaji ambaye anaenda kushiriki Olympic. For example, Felix Simbu, Mungu amtangulie akafanya vizuri. Saidi Makula, Mungu amtangulie akafanya vizuri. Sara Ramadhani, Mungu amtangulie akafanya vizuri. Wanapofanya vizuri hawa, taifa zima limefanya vizuri.
Bado mmoja hapa, sija akasema hujamwombea dua.
Okay.
Umemtaja Felix, umemtaja Said, umemtaja Sara Ramadhan.
Unapoomba maombi yako mtaje Fabian Joseph.
Naam, na Fabian Joseph.
Tukifanya vile nadhani tutafika mbali sana. Tuwe watu wa kuombeana, tusiwe watu wa kutoa maneno ambayo ya kumkatisha tamaa hata mchezaji. Kwa mfano mimi hapa nilipata bahati ya kwenda kutreni Kenya kwa wachezaji wa Kenya kabisa ambao unawajua, David Rudisha, Eldoret.
Okay, Eldoret kule ulikwenda. Okay.
Changamoto kubwa nilipoandika barua kwenye shirikisho, Nyambui huyu mnayemsema kwamba anapenda michezo, akaandika barua ambayo haijaniridhisha kupeleka labda kwenye kampuni nikaweze kuomba ufadhili. Walikuwa wanahitaji milioni 1 tu, facilities zote wao wenyewe, lakini nilishindwa. Na ndio maana nazungumza uongozi is a problem.
Asante sana John Mwandu kuwa nasi katika tamasha la michezo.
Peke labda kabla hujahitimisha, niwaombe sana Watanzania hususan wanawake, wamuombee sana huyu dada, anaweza akaenda kufanya maajabu.
Naam. Sara.
Sara Ramadhani. Naongea hivyo kutoka moyoni kwa sababu tunajua sisi kama viongozi wa wachezaji ameokolewa vipi ili kwenda kushiriki mashindano yale. Kwa sababu huyu dada amequalify tarehe 17 mwezi wa 4 2016. Lakini barua yake ya kuonyesha kwamba shirikisho la riadha la dunia limedhibitisha muda mrefu, ikawekwa barua yake kwenye website ya shirikisho, lakini hawajaiona. Wasingekuwa wadau, ina maana huyu dada asingeenda kushiriki mashindano haya. Mimi naongea wazi tu, siwezi nikawa kiongozi au kuandaliwa kuwa kiongozi wa kuficha ficha mambo kijinga kijinga.
Ni kweli eh.
Mimi ni kiongozi ambaye wa kwenda straight, kwa sababu mimi kama uongozi nimeanza nikiwa nursery, sekondari, shule za msingi, sekondari.
Sawa sawa.
Najua mambo ya uongozi.
Hongera sana John Mwandu, mtazamaji wa ITV. Tunapata break fupi, tukirejea moja kwa moja tunakwenda katika habari za kitaifa. Asante sana kwa nasi katika tamasha la michezo. Endelea kulitazama tamasha la michezo. Na mtazamaji wa ITV, mara baada ya kumsikiliza John Mwandu katika muda wote ambao tumekuwa nao katika tamasha la michezo sehemu ya kwanza, hivi sasa wakati mzuri wa kutazama kinachojiri katika habari za kitaifa. Kwanza kubwa ni juu ya shirikisho la kandanda Tanzania TFF kupitia afisa wake habari Alfred Lucas kutanabaisha juu ya mustakabali wa maandalizi ya kuelekea mchezo wa Nigeria, mchezo wa kufuzu AFCON, licha ya kwamba tayari kundi letu limekwisha patikana mtu aliyefuzu, lakini tunakwenda kukamilisha ratiba na Nigeria. Kwanza tumsikilize Alfred Lucas akizungumzia juu ya mustakabali wa kocha mkuu Charles Boniface Mkwasa kutangaza kikosi kuelekea kunako mchezo dhidi ya Nigeria.
Kocha Charles Boniface Mkwasa, kocha wa timu ya taifa, na Jumanne ijayo atakapokuwa na mkutano na waandishi wa habari atatangaza kikosi cha timu ya Taifa Stars ambacho kitaingia kambini Agosti mosi na kitakuwa kambini kwa muda wa takriban wiki moja. Plan yake au programu yake inaonyesha kwamba atakuwa na kama wiki mbili hivi ya programs ya kukiandaa kikosi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Nigeria, mchezo tunaweza kusema sasa ni wa kukamilisha ratiba kuwania kucheza fainali za kombe la mataifa Afrika. Mtakumbuka kwamba tayari Misri imeshakata tiketi kutoka kundi G, Chad alishajitoa. Kwa hiyo sisi tumebaki na Nigeria pamoja na Tanzania na Misri ambayo imeshakata tiketi kucheza fainali hizo 2017 Gabon. Lakini wiki moja hii ya kwanza mwezi Agosti Mara baada ya kambi hiyo kikosi kitapumzika. Afu mwishoni ile wiki ya mwisho ya Agosti vile vile atakiita hicho kikosi, wakati huo atakuwa ameshaangalia vijana wengine wadogo wadogo kutoka timu za ligi yote itakapokuwa imeanza. Basi ataita hicho kikosi kwa ajili ya mchezo ambao utafanya tarehe 2. Kwa msingi huo maana kwenda Nigeria safari inaweza kuwa kati ya tarehe 30 au 31, tarehe 2 mchezo tunacheza kule. Baada hapo tutarudi hapa. Lakini kuhusu Serengeti Boys, wao wanatarajia kuondoka tarehe 26 kwenda Madagascar. Ilikuwa ondoke tarehe 23, lakini kwa mujibu wa ratiba na mambo yalivyokaa kwa ajili ya tiketi za ndege na kuondoka, kwa hiyo tuondoka tarehe 25, tarehe 26 sasa ndio uhakika usiku wa kuamkia tarehe 26. Tuko Madagascar pale kwa wiki moja hiyo au siku kama 10 hivi kabla ya kwenda kuwavaa au South Africa kwenye michuano ya kuwania kombe la mataifa Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17. Hii ndio taarifa ambazo TFF leo tunazokuwa nazo.
Tuelekee kunako mchezo wa marudiano kati ya Yanga na Medeama ambao utapigwa tarehe 27. Kwa mujibu wa taarifa tuliopatiwa na uongozi wa klabu ya Yanga, kwa mujibu wa ratiba CAF bado inaonyesha mchezo unapigwa tarehe 26, lakini Yanga wenyewe wameondoka alfajiri ya Jumamosi kuelekea huko Ghana na tayari inatajwa tayari wamekwisha wasili huko, akiondoka usiku majira ya saa 9. Lakini wadau na wachambuzi wa masuala ya soka wanatazamaje mchezo huu? Miongoni mwa watu ambao tumezungumza nao ni pamoja na Sekilojo Chambua na mchezaji Salvatore Edward. Hem, tuwasikilize wanasemaje maoni yao, jicho lao kuelekea mchezo huo wa Yanga na Medeama.
Mchezo wa marudiano kusema kweli, kati ya Yanga na Medeama utakuwa mgumu kama tulivyoona mechi iliyopita, namna ambavyo Medeama walivyoonyesha uwezo mkubwa na matokeo waliyopata, na imepita kipindi kifupi wanakwenda kurudiana. Kwa mtazamo wangu ni kwamba mechi ile haitabiriki kwa sababu timu zote mbili hawana cha kupoteza isipokuwa kutafuta matokeo mazuri, na ndio maana taswira inaonyesha kwamba huo mchezo utakuwa mgumu kiasi ambacho nashindwa kuelezea vizuri. Mimi binafsi yangu ninaona kwamba maandalizi yamefanyika vizuri kwa upande wa Yanga kama Plujin alivyosema, lakini wana kazi kubwa ya kufanya hasa kwa upande wa Yanga, washambuliaji wa Yanga, kwa sababu tumeona tatizo kubwa ambalo Yanga wamelionyesha katika mashindano haya ni umaliziaji mbovu. Siku zote tunasema unapokuwa na washambuliaji wenye kumaliza vizuri, basi matokeo unaweza kuyapata kwa sababu unawajenga wenzako kisaikolojia. Lakini Medeama nao wameondoka, wameisoma Yanga namna ambavyo wamecheza na watakuwa wanacheza nyumbani. Kwa experience yangu mechi kama zile kwa vyovyote vile timu zote zitafunguka. Sasa ni namna gani wa timu zote mbili zinaweza kujihami na kutumia nafasi ambazo utazipata, kwa sababu kila timu itahitaji kushinda. Nilikuwa nazungumza juzi nikasema kwamba Yanga bado ana nafasi baada ya TP Mazembe na Mombe Bejaia kutoa sare, lakini ni kwamba mechi itakuwa ngumu kiasi ambacho Yanga inabidi wasahihishe makosa ambayo waliyafanya katika mechi ya kwanza ili kuweza kuwajengea matumaini mapya baada ya TP Mazembe kutoa draw na Bejaia.
Kusema kweli ni mchezo mgumu na unakuja ugumu kutokana kwa sababu kila mtu anatakiwa kushinda. Na vile vile kama ukizingatia mchezo wa kwanza waliocheza hapa Dar es Salaam, naweza kusema Medeama walishinda kwa sababu walikuwa ugenini, na katika mashindano haya hamna kitu kikubwa kama mtu kushinda mechi za nyumbani. Na ukizingatia Yanga alicheza nyumbani lakini wakashindwa kupata na ushindi, wameweza kutoka na draw. Lakini mbali ya yote, kitu muhimu kuangalia yale makosa waliofanya katika mchezo uliopita, wayasahishe, na mazuri waliofanya katika mchezo uliopita waweze kuyaendeleza, na vile vile uzuri wa timu pinzani waliokuwa nao wauzuie, na udhaifu wa timu pinzani waliokuwa nao waweze kutumia ili kuweze kupata ushindi katika mchezo unaofuata. Yapo makosa, nafasi nyingi walizipata wakashindwa kuzitumia, na vile vile kwamba ile goli ambalo walilofunga kidogo haijachukua muda mrefu wale wakasawazisha, lakini kama angepata bahati angepata goli la pili vile ingejengea mazingira mazuri. Lakini sio hivyo, mbali ya yote mchezo kaisha nini kwamba ka draw 1-1. Lakini muhimu lazima apambane, haijalishi unacheza nyumbani au ugenini, lazima apambane kwa sababu hiyo mechi itakuwapa dira katika mchezo unaokuja. Kama akishindwa, akifungwa, itakuwa kidogo imeshapotea.
Salvatore, ulicheza Yanga kwa muda gani yani pale unapoanzia na kumalizia? Nataka tujue.
Nilianza 1995 mpaka 2004.
Sisi tuna mategemeo makubwa kupata ushindi, pamoja kwamba tulitoka drone hapa nyumbani. Na hiyo napata imani baada ya kupata hamasa kwa wachezaji wangu. Wachezaji wanatoka uwanjani kwa sare ile, huku wanalia, huku wanalalamika kwa nini wamekosa magoli ya wazi kama yale. Labda kuna wasiwasi, labda katika zile Nafasi tatu za ushindi, labda moja imelegalega. Kwa hiyo tumejaribu kuziimarisha zote, mpira wa jamvini, mpira kwenye pichi na mpira kwenye meza. Yote iliandaliwa na imechezwa kutokana na taarifa za viongozi waliopewa idara hizo, lakini bahati mbaya ndio hatukufanikiwa kama tulivyotegemea. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tunakwenda kufanya vizuri huko. Nafasi yetu sisi bado ipo, ingawa ya kimahesabu, lakini nafasi ipo, kwa sababu kama wao walitufunga kwetu, kwa nini sisi tusishinde kwao? Tumeangalia mpira tuliocheza na mpira uliocheza wao unalingana au umepishana, kama kupishana kidogo, na kupishana huko tumezidi sisi, sio wao. Lakini magoli ya kuingia wenyewe wameona. Kama mpira unatazama katika ulimwengu mzima, basi wameona magoli yalivyokuwa yanagonga mwamba, magoli yalivyokuwa yanakoswa koswa. Tujipanga vizuri, pia tutacheza vizuri. Kuna vitu kidogo vimekosekana, pamoja kwamba wenzetu wa ufundi wanasema kwamba umakini, kweli umakini umekosekana, lakini uwezo wa kushinda tunao kwa 80%.
Na hivi sasa mtazamaji wa ITV, ni kupeleke moja kwa moja kwenye zawadi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambazo zimetolewa mwishoni mwa juma, ambapo wadhamini wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, shirikisho la kandanda, wachezaji wa ligi, viongozi wa ligi walikuwemo, lakini mgeni rasmi alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani akizungumza mengi juu ya mustakabali wa soka la Tanzania. Nipate fursa ya kuweza kushuhudia kilivyokuwa, kadhalika pia tuzo zenyewe kwa wachezaji, makocha, hata zile za mchezaji mmoja mmoja, mfungaji bora, mchezaji bora akichukua Juma Abdul. Mgeni rasmi alikuwa ni Mwigulu Nchemba, waziri mambo ya ndani.
Tunaomba Naomba nichukue fursa hii kuipongeza klabu ya Yanga kwa kufanya vizuri katika ligi kuu ya Vodacom. Msimu huu tumemaliza mwezi Mei. Niipongeze klabu ya Azam kwa kumaliza katika nafasi ya pili, lakini pia nivipongeze vilabu vyote 16 pamoja na vile ambavyo vimeshuka daraja, kwa sababu ligi haiwezi kuwa ligi ya timu moja, haitakuwa ligi. Kwa hiyo vilabu vyote, kila klabu kwa namna yake ya kipekee vilipambana kuweza kuchukua ubingwa, lakini kwa sababu bingwa inabidi awe mmoja, basi akawa Yanga. Nichukue pia fursa hii kuvikaribisha katika ligi kuu vilabu vya Mbao FC, Africa Lyon na Ruvu Shooting. Kwanza nivipongeze kwa kufanikiwa kuingia katika ligi kuu, lakini pia nitoe wito kwa vilabu hivi kwamba ligi kuu sio mchezo, ni kazi.
Sisi kama Wizara ya Mambo ya Ndani tutashirikiana na vyombo vingine kuhakikisha kwamba punde panapobainika mambo ya aina hiyo hatua zinachukuliwa na hatua zitachukuliwa. Watu wameshafika hatua ya juu sana kwamba wanatoa fedha kuhujumu hata timu ya jeshi, kwamba unatoa rushwa hata timu ya magereza ambao ndo wana mahabusu wafungwe, unatoa rushwa hata dhidi ya timu ya polisi ifungwe. Sisi Wizara ya Mambo ya Ndani tutashirikiana na wizara ya inayohusika na dhamana ya michezo, lakini tutashirikiana pia na wizara inayohusika na utawala bora. Tuambieni mkiona ishara za aina hiyo, lakini kwa kuwa sisi vijana wetu wanakuwepo mara kwa mara, na wenyewe nitawaelekeza wakiona ishara za aina hizo wawahi kuchukua hatua.
Na tukiondoka kunako tuzo hizo ama zawadi za ligi kuu, maana zimeambatana, kuna zawadi na tuzo. Nikiwa na maana ya kwamba kwa mfano kama mshindi ama bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara hakuwa akichaguliwa, kwa hiyo ilikuwa inajulikana kabisa kwamba akiwa mshindi na akiwa mshindi yeyote yule atapewa kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo ilikuwa iko wazi hiyo. Kwa hiyo hizo ni zawadi ambazo zilikuwa ni za kwao, lazima wapewe kwa sababu tayari walikwisha ahidiwa. Lakini tunzo ni kama zile ambazo alipewa mchezaji Juma Abduli, ambapo aliingia wachezaji kadhaa mule, kisha yeye akachaguliwa na jopo la wanakamati. Lakini pia kuna zawadi kama ya goli bora, kuna zawadi kama ya mfungaji bora inajulikana, akimaliza mfungaji bora lazima apewe fulani. Lakini kwenye goli bora ilikuwa ni tunzo kwa sababu magoli yalikuwa ni mengi, alafu akachaguliwa yale bora, kisha likapigiwa kura goli moja ambayo ilikuwa la mchezaji Ibrahim Ajibu Migomba kutoka klabu ya Simba. Kwa ni ushindani kidogo, Simba Azam Yanga, Simba Azam Yanga. Kichui alijaribu kufurukuta na Mtibwa lakini haikuwa bahati yake. Mazoezi ya ngumi ambayo yamefanyika kwenye uwanja wa Kivita, nikupeleke huko tukashangaa uwanja wa Kivita, huku kuna vita wenyewe wanafanya mazoezi. Baada ya fursa ya kutazama mtazamaji.
Pambano hilo linafanyika Taifa tarehe 21 mwezi wa 8. Nimejiandaa vizuri kama kawaida, wananiita IP Money. Na wachoambia tu wadau wa ngumi waje uone mawe mfululizo ambayo hawajawahi kuona. Huwa wanasikia tu watu wanacheza ngumi, lakini ngumi za kawaida. Waje waone ngumi za roho mbaya, waje waone ngumi zinavyochezwa, waje waone damu zinavomwagika kwenye ringi. Sio wanasikia tu ngumi za kawaida. Nimejiandaa kufanya kazi na nawaahidi tu mashabiki wote kwamba hakutakuwa na fujo kwa sababu pambano litamalizika mapema na hakutakuwa na fujo. Wote waje kwa wingi, waje waangalie pambano, waje washuhudie mchezo huo.
Inategemea mapambano mengine umekuwa unaingia kidogo mitini, liliandaliwa muda mrefu, nasikia ukala chenga. Nini ambacho kilifanyika wewe ukaamua kukwepa hilo pambano na leo mnataka kurudiana?
Hilo pambano kwamba sio mimi naokuwa nakwepa, kwamba ni wapinzani. Inapofikia kipindi cha mechi karibu na pambano, wote huwa wanakimbia. Alikimbia Cosmas Cheka, alikimbia huyu Mfaume Mfaume, na ndio maana sitaki kuongea sana kwa sababu naweza nikaongea tena akakimbia. Bora tu nimsubiri, na ndio kila siku wanaongea, namuombea uzima kwa Mungu. Nataka nimpige huyu mtoto, ndio maana alitakuwa na fujo, na mashabiki wote mjitokeze muje muone ngumi.
Labda raundi ya ngapi unaweza ukamlambisha mchanga? Kwa raundi ya mapema sana au raundi ya ngapi?
Siwezi kusema raundi ngapi, ila sema hawezi kumaliza raundi 8. Ila atamani lazima aache mchezo kabla ya raundi 8. Ila siwezi kusema raundi ngapi nitampiga.
Ushamwangalia labda mapambano yake kadhaa, labda una nini udhaifu wake?
Sijawahi kuangalia pambano lake hata moja kutoka ni bondia mchanga, bondia chipkizi. Mimi nasikia tu yeye ndo ananitaka mimi, mimi sijawahi kuona pambano lake hata moja. Mimi naenda kumpiga mtu ambaye simjui. Yeye ndo ananijua mimi sababu alianza kunishangilia tangu akiwa mdogo.
Mimi nakuja na staili IP man, weka tuweke. Maana kawaida ya sisi, yani mpaka mtu anaweza akatoka hata nje ya kamba. Nafikiri wanaotujua hawajashangaa, kwa sababu vitu vyetu sio kama tunatishia. Ikifikiaga kipindi ndo wanaonaga kabisa kwamba weka tuweke nafasi yake imesimamia wapi. Kwa sababu kuna KO list, kuna sequence, kuna manuva. Sasa zote tumeweka pembeni kwanza, tumesimamia kwenye IP man. Hii bondia kama mvivu huwezi kufanya. Bondia kama mvivu huwezi kufanya. Sasa sisi tuko wawili humu ndani. Niko mimi, kuna mwenzangu Kwame Mkuluma. Yaani kawaida yetu sisi hatutaki kupeleka bondia pale akapigwa. Sisi tukipeleka bondia anashinda. Kazi nafikiri mnaziona. Kuna maneno yao wanayasemaga watu ambao serikali haitaki kuyatamka hayo maneno, lakini wao wanalazimisha kutamka vitu kwamba yule hajashinda hivi hivi. Lakini jamani, wanaoziona kazi wanajua kabisa kwamba uwanja wa Kivita, na ndio maana ukaitwa uwanja wa Kivita, kazi tunafanya.
Hivi karibuni mna pambano lolote labda linakuja siku za usoni?
Tuna pambano sasa hivi, karibuni tuna pambano. Pambano ambalo tunalo sasa hivi ni pambano ambalo anataka kupigana Jonas Segu na Mfaume Mfaume, ambaye yeye kuna kipindi ilipangwa mechi afu yeye akakimbia kwa kuichungulia, lakini kwa sasa hivi inasemekana kwamba kishajipanga na anaweza akaja kucheza. Kwa hiyo sisi tunamsubiria kwa hamu, na ndio maana tunafanya shughuli hii hapa kama ulivyoona, kwa sababu ya kumtengenezea vyuma, kwamba kama anaweza akavimiliki vyuma basi fresh. Kwa hiyo ajipange, awe fiti kwa kupigwa, awe fiti kwa kupigana.
Nashukuru mabondia wangu wengi sana katika vikosi vya majeshi, uhamiaji, sehemu nyingi tu katika nchi. Lakini ngumi za nchi sasa hivi zinakosa mwelekeo. Tangu kufa kwa kiwanda cha nguo, kiwanda cha ngozi cha Moshi Tanneries, ndo kufa kwa ngumi za nchi. Uhakika wa ngumi, hakuna padi inapigwa kwa glove. Hakuna kupiga padi na glove. Hakuna kupiga bagi na glove. Uhaba wa walimu wa mchezo wa ngumi nchini ndo wanaipeleka ngumi ya usiko. Unapiga padi unapiga na punching glove. Unapiga bagi padi unapiga na punching glove. Lakini hii unakuta watu hata ile kupigia knuckles hakuna. Straight right inakwenda hivi, lakini unakuta mtu anapiga straight right hivi. Hapa kati inapigwa hivi, lakini mtu anakuja anapiga hapa kati huku. Huku inapigwa hivi, lakini mtu anapiga huku hivi. Imefikia wakati ngumi za kulipwa nchi hii. Mimi ndio mwanzilishi wa ngumi za kulipwa katika nchi. Pambano la kwanza la ngumi za kulipwa katika nchi nimecheza mimi na Emmanuel Mlundwa tarehe 31 mwezi wa 6 mwaka 81 katika uwanja wa Taifa wa ndani. Lakini sasa hivi hata mabondia wanaocheza ngumi sasa hivi za kulipwa hawajui ngumi hizi. Hata nimewahi kwenda kwenye ngumi za kulipwa mimi wakawa wanataka kunishika kiingilio. Kuna bwana mmoja aliwahi kutishia kutaka kunipiga, lakini Mungu alinilinda, nilimtungua na ubonge bonge wake wa mwili. Sasa naomba tafadhalini, kuna ngumi bondia akishajua jebu right tayari anaanzisha darasa la ngumi, sababu ukosefu wa ajira katika nchi hii. Mtu anabua nikianzisha darasa langu wasi wataingia kwa pesa, hata ajui upigaji wa ngumi. Sasa nilikuwa naomba, hakuna ngumi bila amateur boxing, tutake tusitake. Mabondia walio wazuri katika professional boxing duniani kote wameanzia katika ngumi za ridhaa. Sasa huu uhaba wa ajira, alafu hii njaa iliyopo duniani humu, ndio unakuta bondia ndio basi atafanyaje? Lazima akacheze ngumi za kulipwa. Lakini cheza ngumi za ridhaa, wakilisha mkoa, wakilisha taifa, mashindano kadhaa wa kadhaa, utajikuta wewe unaiva, hata promoters wanakugombea. Naona hayo yanatosha.
Lakini umesema ulipigana na Emmanuel Mlundwa. Labda ungewarejesha Tanzania watu wa zamani walioenda labda pambano hilo, ilikuwaje? Nani alipigwa na nini hasa kilipelekea kupigwa kwa mtu huyo?
Hilo ndio kwa pambano la kwanza la ngumi za kulipwa katika nchi hii. Mimi Emmanuel Mlundwa, mimi nilikuwa kambi ya taifa ya mashindano ya Olimpiki ya mwaka 80 Moscow. Mimi nashukuru ucheshi wangu, tundu tundu wangu. Kuna mwalimu mmoja wivu tu akipumbavu alikwenda kunifukuza kambini sababu nimepata demu ambayo yeye hakuipata. Lakini mimi si hiyo sikuijali sana. Pambano la kwanza Mlundwa, boxers wengi waliamua kuogopa sababu wakati wa ngumi za ridhaa ndio Nasi Tarimo Secretary General. Sasa ikawa naona tukienda huku sisi ngumi itafungiwa kabisa. Mimi ni Mlundwa nilivyofukuzwa national team, yeye alikuwa Ethiopia anasomea mambo ya ndege. Yule bwana ni mtundu, ni aircraft technician Mlundwa, ni fundi wa ndege, si ndio? Kwa hiyo mimi nilivyorudishwa nyumbani, yeye ndo akawa amekuja pale. Wakati yuko pale sikuwa namjua Mlundwa, nilikuwa najua tu Emmanuel Mlundwa, Emmanuel Mlundwa. Sasa alivyochangaza anataka kubondia, anataka mpinzani kwa pambano la kwanza ngumi za kulipwa nchi. Mimi nilivyolinta. Na nikachapana naye. Sasa mwenye biashara yake babu si lazima nani ya ile ile. Pambano ile ya kwanza Mlundwa alinichapa kwa points uwanja wa Taifa wa ndani.
Na mkuja kurudia tena,
Tulivyorudiana tulitoka draw uwanja huo wa Taifa. Baada ya mimi na Mlundwa kuanzisha ngumi za kulipwa, ndio msururu wa mabondia walivyoanza kuamua kucheza ngumi za kulipwa nchi hii.
labda vitu gani ambavyo wa Mlundwa alikuwa navyo na wewe ambavyo ulikuwa hauna, na ilikuwa pambano la kwanza, kulikuwa na vitu gani hasa ambavyo unafikiri ndo alifanya akakupiga?
Let me demonstrate a little bit, but you see, hey, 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 hey. Here, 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 ha, ha, hey, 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 hey. That's enough, eh?
Eh.
Sasa
Sana wakati si rafiki kwetu. Shukran sana mtazamaji wa ITV kwa nasi katika tamasha la michezo. Shukran kwa John Mwando kuungana nasi katika tamasha la michezo, lakini unajua wenzangu pia ni Sebastian Koloa ambaye unampata Jumatano katika Capital Television Sports Gazette. Lakini pia mwenzangu hapa alikuwepo ni Hemedi Kivuyo. Unampata katika vipindi mbalimbali vya michezo. Mimi ni Amri Masare, nikutakia heri na baraka tele.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.